Unaposikia phase sequence maana yake kuna phase mbili wame interchange. Sasa hapo nitachokifanya, huyu alikuwa hapa lakini huyu nitamleta hapa. Umeona? Nikishamleta hapo, alafu huyu nitamlazimisha akae hapa. Sasa hapa ndio nitakuwa nimerekebisha issue ya phase sequence, kwa sababu phase sequence unachagua sehemu pa kubadilishia, lakini unaangalia TANESCO na generator wanaletaje phase sequence. Endapo ingekuwa kuna source moja inatengeneza phase sequence, ningebadilishia. Hii ni stabilizer, kwa sababu hapa nimebadilisha kwenye output ya load. Hii niangalie shida ipo wapi. Kwa maana hiyo hapa nimebadilisha kwenye output ya stabilizer zinazoenda kwenye mashine huko ili iwe rahisi. Kwa hiyo hapa nisha interchange phase mbili. Hapo nakuwa nishamaliza. Hapo inabaki kutight ili kuzuia loose connection ambayo inaweza kapelekea kuunguza mashine. Lazima utight na uhakikishe terminal zako ziko vizuri. So kuzuia X, kwa sababu waya hizi ni line to line. Sasa unapoiweka katika mfumo wa X, inakuwa kidogo sio vizuri, utaiweka vizuri. Sasa hapa naweza nikaruhusu power yangu ili niangalie kama issue ya phase sequence imekuwa solved.